Changu ni kibaya sana. Mimi ni Mturuki, asili yangu ni Uturuki. Halafu huyu ni mume wangu Abdurrahman. Sisi ni Wakangagani wa Pemba. Na Aisha pia Mpemba. Can you talk a little bit? Kwa sababu Kiswahili changu ni kibaya sana, mume wangu atazungumza kidogo. Okay, asanteni.
Angalia hata hizo package zetu zilivyokaa. Hata mtu akibeba anahamasika. Ukiangalia tu cover juu iko safi white, inahamasisha, ni kitu ambacho unakibeba. Juu pale kuna chapa ya vitu kama kahawa, mambo kama kuna tende, mambo ya Ramadhani yamefanana fanana. Quality. Kwenye W ni wisdom. Hikma kubwa sana inatumika tunapokuwa tunafanya kazi. Kwa sababu unapofanya kazi za kujitolea, halafu ukifikiria kwamba hii taasisi imedumu sasa hivi ni mwaka wa 10. Mimi nikiwa kama ni kiongozi mkuu wa taasisi, najua yanayonipitia katika ile taasisi. Lakini lazima nitumie hikma ili tuweze kusonga mbele. Unaweza kaitisha kikao, pengine unategemea watu wanakuja viongozi wote kwenye mkutano, labda management team yote itakuja, lakini ikatokezea watu wamepata udhuru almost 3/4 hawapo. Lakini wale ambao watakuwa wamekuja, watakuja, mtazungumza, alafu hamna cha kusema huyu mkemee ufanyeni, kwa sababu reasons zinazokuja ni genuine reasons. Unabidi utumie pale hikma. Je, mara kesho itakuwaje? Mara kesho tunaweza tukaitisha kikao tukajaa mpaka tukaweka na viti vingine vya wengine wakakaa chini. Kwa hiyo haya mambo lazima tuiweke na hikma ndani yake. Na bila kuwa na hikma huwezi kufanya kazi katika hizi kazi za kuvolunteers, kazi za kujitolea, inabidi uwe na hikma ya hali ya juu. Hiyo ni takwa. Pia tumesema na accountability. Hili jambo jingine nalo ni muhimu sana, accessible. Ile accountability, A moja ina stand for accountability, A moja accessibility. Kwamba sisi tunapatikana, tunajulikana tuko wapi. Tuna namba za simu tunazitoa kwenye vipeperushi vyetu, tuna ofisi, tuna namba ya simu za ofisi. Kwa hiyo ukituhitaji sisi ni rahisi. Kwa hiyo pia ndo ikaitafsiria zile takwa ambayo sasa tuliiwekea zile T from T to A kwa maana ya takwa, tukaitafsiri kihivo. Lakini sikuitafsiri tu kwamba tulipenda kuitafsiri iwe hivyo, jinsi ambavyo tunavyofanya kazi vifanane na hivyo, na iwe ndio kioo chetu ambacho tunakiangalia. Lakini at the same time tumeitafsiri kitakwa kwa maana ya takwa ya lile neno ambalo limetoka kwenye dini. Kazi yetu, uliniuliza, ni kushughulikia watoto mayatima wanaoishi majumbani, home based orphans, watoto ambao wanaishi majumbani na wazazi wao. Wazazi alofariki, neno maana ya yatima, yatima maana yake ni yule ambaye amefiwa na baba yake. Baba amefariki, ameacha watoto wadogo, hawajafikiria umri wa baligh. Hao ndio yatima kwa maana ya dini ya Kiislamu. Na watoto hao mayatima wanahitaji kusaidiwa, wanahitaji kufanyiwa kila aina ya mambo mema, mambo mazuri yote yatakiwa wafanyiwe wao, lakini maisha yao yaendelee yawe maisha kama ya kawaida. Kusiwe na dosari kwa sababu baba amefariki, ili mtoto akawa haendi tena shule, mtoto hali tena chakula vizuri, mtoto haendi hospitali. Kwa hiyo sisi tumejikita kusaidia, kutoa support. Sizungumzii kwamba sisi tunalea, uwezo wa kulea mtoto yatima sisi hatuna. Kuwalea hao ambao tunahudumia, kama hapa mathalan umeona 480 na kitu wako hapa. Hizo ni familia ambayo ndani yake imetangazwa pale. Nafikiri mlimsikiliza Amiri alisema ni mayatima almost 698. Baadaye wakaja wawili ambao wameshapata huduma nao wamepata hapa wengine wawili. Is almost 700 orphans ambao wako hapa. Ukifikiria hao kuwalea wewe ukasema niwatie hata katika kituo, ule uzito wa kuwashughulikia kihakika inavyotakiwa kushughulikiwa kwa kweli ni mtihani. Kwa hiyo sisi tuna encourage sana yatima wakaishi majumbani na relatives wao ili waweze kupata huduma za msingi, lakini the most important one ni huduma ya mapenzi. Mapenzi na huruma ambayo atayapata kwa anti yake, ambayo atayapata kwa ami yake, ama dada ama bibi yake, ama mtu karibu katika familia, hawezi kuyapata kwa mtu mwingine yeyote. Tusijidanganye kabisa. Hata ukasema mtu wa nje atampenda kiasi gani yule mtoto, bado yule mtoto atamiss ile relationship tie ambayo ni blood connection yake yeye na yule mtu ambaye pale anamlea. Kwa hiyo hili ni la kutilia maanani sana, kwa sababu mtu unaweza kumpa mtoto kila kitu, lakini ile huruma tu ikawa imekosekana, hilo tayari ni issue. Mtoto yule psychologically anaweza kuwa affected na katika maisha yake yote hawezi kusahau. Na baadaye sasa, kama huyo mtoto umeenda kumsweka katika sehemu kama hizo akalelewe huko, wale wazazi wake anakuja kuconnect nao lini?
Wale watoto wa auntie ambao ni cousins, sisters wake and brothers, anakuja kujuana nao lini? Hata atakapokuja kuwajua baadaye ni tabu sana kutrust, kwa sababu tayari ulishamsukuma akiwa huku chini. Atakapokuwa mpaka akaja akawa mkubwa, ukaanza kuja kumuunganishia udugu just because, kwa sababu pengine umemwona tayari ameshatoka kimaisha, ukataka kuunga udugu, inakuwa ngumu. Lakini kama ulianza naye akiwa huku, hata wewe ambaye ulimlea atakuthamini kwamba ni mzazi wake. Na hakuna anojua, kila mtu hapa anaweza akawa watoto wake ni mayatima watarajiwa. Hatuwezi kujua nani ambaye ana mkataba na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anajua atakufa lini, ataacha watoto wa umri gani. Kwa hiyo hii sisi tunayofanya ni kazi ambayo tunafanya kwa kujitolea, lakini pia kwa huruma zetu. Na hichi tunachokifanya sisi, niseme hatuna uwezo wa kufanya 100%. Nimezungumza pale, sisi tumenyanyua bendera ili wenzetu waweze kuja karibu tusaidiane.
Dokta, bila shaka hii ni kazi kubwa kabisa, ni kazi nzuri, lakini bila shaka haiwachi changamoto. Labda mmekuwa mkikutana na changamoto gani wakati mnapoendelea shughuli zenu, hasa kwa kuwa tulipata taarifa kwamba sio tu mnasaidia hapa Pemba, lakini hata mnasaidia maeneo mengine ya huko Tanzania bara ambako pia mmekuwa mkitoa msaada?
Ya sisi tuna model yetu kwanza. Hii model yetu watu wengine pia wanaweza kuiga kama watapenda. Sisi tunasajili mtoto yatima, wale ambao tunawapa huduma kila mwezi, tumesha register tayari. Ana mzazi, sponsor analeta hela kiasi fulani, labda 55,000 shillings per month analeta. Sisi kazi yetu ile hela ikifika, hatumkabidhi mzazi ile hela, kwa sababu na wale mtoto tumeseti criteria zetu mpaka ameshakuwa huyo mtoto eligible kuweza kupata hiyo service. Kwa hiyo atakaa yule mtoto atasubiri mzazi wake tu atakuja kuchukua chakula cha thamani ile hela ambayo imetolewa na yule sponsor wake. Kwa hiyo sponsor anaweza asimfahamu yule mtoto wake, anaweza akaja akamfahamu kwenye makaratasi akipenda, lakini akiinsisti sana kwamba anataka kumuona, tunaweza kumpeleka pia akamuona pale mtoto wake ambapo yupo. Lakini sasa challenge ambayo tunayo kutokana na hiyo model ni kwamba bado tuna upungufu mkubwa sana. Tungetamani hata hawa ambao tumekuja kuleta sadaka ya Ramadhani hapa siku ya leo, nao wakawa wameingia katika ule mfumo, wakawa wameingia katika ile model ya kwamba kuna watu na wao wanatoa shilingi hizo 55 kwa kila mwezi ili ziwafikie, ili hii sadaka unayoona package hapa anapata huyu leo mwezi wa Ramadhani mpaka aje kupata Ramadhani mwaka kesho, wenzake hii wanapata kila mwezi. Kwa hiyo hapa inabidi kutokana na changamoto hiyo tunatoa wito, kwa sababu hii kazi kama ulivyosema ni ngumu, inahitaji nguvu ya ziada, nguvu ya kweli kweli, ni mtulinga hasa. Watusikie matajiri, watusikie wenye imani zao, watusikie. Na haihitaji utajiri mkubwa sana, ni mshahara wako tu wa mwisho wa mwezi ukaseti kwamba mimi katika mshahara wangu shilingi 55 napeleka kwa yatima, alafu naisahau. Nafanya hiyo tayari mimi fi sabilillahi yangu kwa ajili ya akhera yangu ya kesho. Kwa hiyo kajipunguzia kile unachokipata kile. Tukiwapata hawa wengi wengi, tukipata labda watu 1000 hapa nani Pemba ambao wanatoa shilingi 55 kwa mwezi, watoto hawa wanapata hizo service, wanapata chakula hichi kila siku, kila mwezi, nakusudia kila mwezi, ambavyo kule wenzao wanaweza kupata. Lakini pia ninavyozungumza kwamba hii taasisi inakuwa, ukuaji wake ni vile Allah ambavyo mwenyewe amepanga, kwa sababu nimezungumza huu ni mwaka wa 10 tokea tumeanza kugawa Ramadhani. Hatukuwahi kupata huko mwanzoni sponsor hasa wa kweli ambaye akasema mimi mwaka huu najitoa kwa ajili ya kwenda kusapoti kule Pemba. Lakini alhamdulillah mwaka huu tumepata. Nimekuja hapa na mfadhili mmoja nimekuja naye, mwingine hakuja. Lakini katika hizi parcel ambazo naziona hapa, kuna mwenzetu wa huku huku ametoa zaidi ya chakula cha milioni 10 peke yake hapa kupitia taasisi yake ambayo anafanyia kazi. Kwa hiyo pia ni mwamko. Mimi kwangu nahesabu ni mwamko kwamba kadiri tunavyokuwa tunakwenda, trust inazidi kuwa kubwa, lakini pia na watu wanazidi kuelimika, huruma zinazidi kujengeka, hasa katika mwezi wa Ramadhani. Nikizungumzia hata hizi packaging tulivyoanza sikufanya hapa Pemba, sidhani kama kulikuwa na watu ambao walianza kutoa vitu kama hivi, na kama walikuwa wameanza kutoa walikuwa kwa uchache, lakini ninavyozungumza, kadiri tulivyokuwa tumeanza sisi kufanya hivi, it was like an example. Watu wengi wamejitokeza sasa hivi wametoa parcels, hata sio kwa mayatima. Kwa hiyo sisi upande wetu sisi is a proud kwamba kumefanya kitu fulani ambacho watu cha heri wamekiiga na wao wanafanya, na watu wengi katika society wanapata faida kutokana na kitu ambacho wamekianzisha. Ni jambo kubwa sana na jambo la heri ambalo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa bila shaka Dokta, kuna watu ambao watakuwa wamekusikia na wamekuelewa darasa hii ambayo umeitoa hapa kwa ajili ya kutaka, pengine watakuwa na hamu ya kutaka kushirikiana nanyi katika kuona na wao wanapata hizi fadhila za kumsaidia yatima ili na wao waweze kupata fungu kwa Mwenyezi.